Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine tena ya Stories za Town, mimi naitwa Nick Tozi, nikupe shout out nyingi sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe hapo chini, umetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, nafasi bado unayo, unaweza ukasubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Leo bwana, pata nafasi ya kuja kukutana na moja ya maproducer wazuri sana muziki wa Bongo Flava, na of course yeye mwenyewe anaimba, kuna track kadhaa ameshaziachia, lakini pia story kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusisha yeye na msanii Jay Melody. Mwamba alitoa track yake ambayo ilipa jina la In Love Again, lakini pia kama unakumbuka siku za hivi karibuni Jay Melody naye alitoa track yake ambayo inaitwa ambayo ameipa jina la In Love. Story ikaja kuwa track ile bwana amekopi au ameiba kwa huyu producer. Producer akaishusha ile track na kuna kiasi cha pesa alikuwa anakihitaji. Mimi nikasema why not nisimtafute producer tukipiga naye story kuhusiana na hicho ambacho kimetokea sasa. Lakini pia kabla sijakupa nafasi kwenda kusikia kile ambacho atakizungumza, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. PMBet wanakuambia kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ushajisajili pale, unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500, alafu unaweza kuondoka na magari. Da, joto ni kali sana, jua linawaka sana, so magari yapo PMBet. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Niko na my big brother producer Machi Mo. Yes, jina lake kwanza ni Machi Mo. Yani kwa wale ambao mnajua Kiingereza mtakuwa mshatafsiri na nini. My brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Mzuka mwingi.
Mzuka mzuka.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, niko fresh sana tu. So kinyonga nini? Yeah.
Kwa nini Machi Mo na si jina lingine?
Machmo nimeamua kulitumia kwa sababu hata kwenye production pia ni jina zuri. Ndio maana nikaamua kutumia jina Machmo. Ni zaidi ya sana. Kwa hiyo kitu ninachokifanya kwenye mziki ninakifanya zaidi na zaidi. Yeah.
Producers kibongobongo wako wengi sana na wengi huwa tunaona tunasikia tu jingo zao kwenye track za wasanii. Maybe kwa huyu ambaye anakutazama jina lako linaweza likawa geni kwake. Ni track ngapi au nyimbo zipi ambazo mzi produce na zimefanya vizuri? Maybe inaweza kawa simbo ya huyu au inaweza kawa rahisi kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi aweze kufahamu.
Nyimbo ambayo nimezifanya, kuna nyimbo ya Belle 9 kama ushasikia inaitwa Dada. Kuna ngoma ya Dudubaya ilikuwa inaitwa Remote, na nyingine inaitwa, kuna ngoma ya Wachili Watundu, zipo nyingi nimewafanyia hapa kama Bendera Chuma. Ziko nyimbo nyingi tu. Yeah, na wasanii wengi nimefanya nao, zingine hazijatoka, zipo tu nyingi.
As I said, Bongo tuna producers wengi sana na kila producer ana sign yake. Machi Mo anajitofautisha vipi na producers wengine?
Machmo the Beat Killer. Ukisikia sign ni mimi. Yeah, ukisikia beat killer ni mimi. Yes.
So far tangu umekuwa producer umeshaanza kupata au umeshaanza kunufaika na kazi yako ya kuwa producer?
Yeah, sure, hadi niko hapa studio yetu EK Records. Mwanzo tulikuwa studio yetu ilikuwa chini, sasa tuko gorofani huko. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepambana sana.
Ni magumu gani ambayo producers huwa mnakutana nayo?
Magumu ambayo tunakutana nao sana hasa hasa kwenye wasanii wetu tunaofanya nao kazi, mara nyingi unaweza kufanya kazi asikumbuke, si unajua haki ushamrekodia ndo kapita, unajua. Hivyo hayo ndo machangamoto kubwa sana kwenye sisi kama producer. Yeah.
Sawa, niliwahi kusikia baadhi ya producers kwa wale ambao wanajitafuta waga wanafanya sana zile free beats, wanamfanyia ana record beat nzuri, anampa msanii afanye ili mradi tu ajulikane. Ilishafika hiyo stage kwako ukafanya hivyo, ukamfanyia msanii beat, ukamtengenezea beat for free ili mradi tu jina lako lifahamike?
Yeah, nyimbo nyingi tu zipo umefanya hivyo. Yeah. Uwezo unajua ukiwa msanii au ukiwa kama producer pia kuna kazi mwanzo unavyokuwa unajitafuta. Zipo kazi ambazo utafanya ili upate jina. Ukishapata jina fulani watu wakujue hata watu mia kadhaa, hapo ndo unaweza kuanza kuwachaji. Watu lazima wasikie sound yako kwanza ndo uweze kuwavuta zaidi ili wakupe hela. Yeah.
Ni pesa kiasi gani unachaji kwa msanii ambaye anafanya kazi naye?
Mimi hapa kwa ofisi nafanya 500,000 project moja single. Tunakubaliana, unajua kulingana na kila aina msanii unakutana na wasanii wengine upcoming wanaanza, Kwa hiyo tunakaa tuna discuss, ila bei kabisa ukakutana na Machimo ni 500,000. Yeah, single.
Okay, that's great. Tuzo za muziki zimefanyika TMA na tumeona wasanii mbalimbali wakipokea tuzo zao, lakini pia producer Estukiza alichukua tuzo ya producer bora wa mwaka na vitu kama hivyo. Alikuwa anastahili ile tuzo.
Yeah, hata mimi mwenyewe nilimpigia kula. Alikuwa na style kwa sababu katika maproducer ambao kwenye categories walikuwepo, ukiangalia producer ambaye amehit amefanya ngoma nyingi, unampa excuse. Yeah.
Nini tunafanya mwakani na sisi tuchukue tuzo?
Ni kufanya kazi nyingi na wasanii wengi na wakaribisha tufanye kazi, tusapotiane. Maana bila wasanii mimi pia siwezi kufika pale. Yeah.
Kuna baadhi ya wadau, mashabiki pia wa muziki, kwa jinsi ambavyo walifuatilia zile tuzo walisema zilikuwa zina kasoro sehemu fulani. Wewe unafanya muziki, unaujua kabisa muziki fulani, I mean, aina fulani ya muziki. Kwenye tuzo za muziki Tanzania kuna kasoro zozote kwa upande wako uliziona?
Kwangu mimi mwaka huu kiukweli nikisema kasoro hapana. Ushanielewa? Kwa sababu uandaaji pia kulikuwa kuna watu ambao tulijoin nao kama BT. Kwa hiyo lazima kitu kilikuwa kikubwa tu. Na ukisema labda mtu labda alipendelewa, mimi sijaona mtu ambaye alipendelewa sio kwa mwaka huu, kwa sababu hizi tuzo ni za mwaka. Tunaangalia mwaka huu wasanii wamefanya vitu na msanii yupi amefanya vitu vikali, au producer yupi amefanya vitu vikali. Mimi hata kama nimepiga kula sikuwepo, ila nilishiriki pia, niliapply kwenye tuzo. Hata nyimbo yangu In Love Again pia niliapply kwenye category ya reggae. Mimi sikupata hata nafasi ya kuingia huko, ushanielewa. Kwa hiyo kwa mimi naona zile tuzo hazina tatizo yoyote. Yeah, haina tatizo. Yeah.
Sawa. Moja ya stori kubwa ambayo nadhani imenifanya nimekutafuta leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Umeishusha ngoma ya Jay Melody In Love. Sababu ni zipi?
Sababu ya kuishusha ile nyimbo ni copyright ambayo yeye amechukua chorus yangu bila mimi kuniambia. Kwa hiyo alichokifanya amechukua beat chorus. Yeye amefanya tu verse zake. Ila angekuwa ameniambia ningejua. Tukijua tunafanyaje. Na ndio maana mimi nikaishusha kwa sababu wao wameshindwa kunipa taarifa. Unajua kwanza mimi nimekuja kuisikiliza hiyo nyimbo, kuisikiliza tu, kusikiza zile melody tayari ikanifanya hii sio kweli. Wao ni kweli wasanii kama msanii kama Jay Melody anashindwa mimi kuniambia, hata kama mimi labda mimi ni producer by the way. Kwa hiyo kama msanii mimi nimeimba kama nachangia kwenye game. Kwa hata kama nyimbo yangu umeisikia labda uliona huyu hajaimba vizuri, mwana wanaposema wao wengine huko. Yeye angetaka kusema bwana mimi nimeipenda hii nyimbo, naomba nichukue chorus, wewe bwana achana nayo. Ila yeye kufanya kitendo cha kuchukua tu nyimbo na kwenda kuimba na kurelease na kuchukulia kwa hamna, hawezi kuja kushusha, hamna mtu atakajua. Hicho ndio kitu ambacho mimi kimeniuma sana na kufanya kuishusha nyimbo. Yeah.
Wewe na Jay Melody mna ushikaji?
Hapana.
Kabla kuishusha track yake ulimtafuta, ulitafuta uongozi wake na kuongea nao kujadili hiki ambacho kilitokea?
Mimi unajua sikutafuta kwa sababu siku hizi dunia sasa hivi ni rahisi tu, unaingia YouTube, una report na YouTube wenyewe waga wadanganyi. Wakishaona kitu kinafanana waga wanashusha. Hivyo.
Na mara baada ya kuishusha track kuna mawasiliano yoyote labda uongozi wa Jay Melody umekucheki au yeye mwenyewe kukucheki na kukwambia 1 2 3?
Ya walinicheki. Kuna baadhi ya viongozi walikuja juzi asubuhi. Na hiyo juzi tena alikuja Jin Genius producer yake Jay Melody, alikuja mida kama saa 1 usiku. Akaja tukazungumza, tukashindwa kuelewana kwa sababu the way yeye mwenyewe alivyokuja. Unajua ukija kwa shari utaondoka kwa shari. Ila angekuja kwa mazungumzo tungeongea mazungumzo. Ila kuna waongozi wake ambao wa kwanza kabisa Jay Melody walikuja kuniambia kwa sababu wanajua, wananifahamu na mimi. Wakashangaa, huyu Machimo mbona tunamjua? Alafu wote familia inakuwaje? Mbona maana alivyopigiwa simu wakaona mbona hii namba inakuja Machimo. Umeona? Sisi tunamjua. Ndo akaja akasema vipi imekuwaje? Na baba ya swala ni hilo, akasikiza nyimbo, kusikiza nyimbo wenyewe wakakiri. Dai kweli, ila inabidi mkae mzungumze kwa makubaliano. Mimi nikamwambia kweli kwa watu kaa kwa makubaliano tukizungumza itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Japo mimi nyuma nilikuwa nishahojiwa, nilifanyia interview na media zingine, wakaniambia kabisa bwana wewe unawapa option ipi? Wakulipe au wengine wanasema si ufanye naye collab. Nikasema sasa mimi hata nifanye naye collab tutafanya tu kwa chuki. Umeona? Sasa mimi wanilipe.
Wanilipe au wao wenyewe waamue kuachana hiyo nyimbo kuitumia, mimi niende na nyimbo yangu.
Sawa, umechagua kulipwa na si kufanya collab. Ni pesa kiasi gani unahitaji kulipwa?
Mimi niliwatajia milioni 10 kwa sababu nimewatajia hiyo bei ili wao sasa wakaenda discuss waje wanipe mimi feedback. Yeah. Baada ya wao kusema tunafanyaje. Yeah.
Na mpaka sasa hawajakurudia.
Mpaka sasa hivi hawajanirudia.
Na Genius alivyokuja alikuambia nini?
Yeye Genius akalalamika wao haja sample. Wao wamesample sio kutoka kwa beat ya J Martin. Si unajua mimi sija, nikamwambia mimi hapana, mimi sija sample hiyo nyimbo. Mimi beat nimeanza na producer wangu Show Me, tumeanza kupiga beat hapa. Nikaanza kuimba melody, akasema hiyo kitu, nikaanza nikafanya verse. Baada ya kufanya verse nyimbo tukaitoa kabisa, ikawa tushaiachia ndani ya miezi 7, mwezi wa 3 manake. Miezi 7 iliyopita. Kwa hiyo nilivyoiachia tukapata hadi vibe, ngoja tutengeneze na acoustic vision. Kwa hiyo kuna acoustic vision pia ipo kule YouTube, unaweza kukuta ukaikuta ukaisikiliza. Kwa hiyo mimi sikuishoot tu ile nyimbo. Na ndio maana niko nawasubiria kwanza, sababu nawajua wasanii wetu ambao wako A list, wanaona washafika A list. Hao msanii sasa, hamna, mimi nitaachia, nita upload, nitakaa on trend kwa sababu anaweza. Kwa hiyo mimi nikasubiria ilivyofika kwenye trend, siku nimeangalia nikakuta kama iko kwenye namba 8. Nikaripoti YouTube kuisync nyimbo wakaishusha.
Rahisi kiasi hivi.
Hivyo.
Sawa, inakupa picha gani kwa msanii kama Jay Melody kusample ama kukopi kile ambacho wewe umekifanya?
Inanipa picha moja kuwa kwanza, cha kwanza mimi nibidi nipambane sana muziki wangu, kwanza muziki wangu utakuwa umeenda sana hadi mtu anakaa na usikiliza. Kingine sana sana kuwashauri wasanii ambao kama Jay Melody na wengine, unapokipenda kitu cha mtu unampigia kwanza, unaongea naye fresh, mnakubaliana. Mtu anaweza kukupa nyimbo hata free. Umeona? Ila hadi mimi nafikiria kwa sababu yeye kashaona nyimbo ina kitu kwake. Kwa kama yeye ngoma anahitaji, maana tukae tuzungumze. Kwa watu wasipende kufanya kukopi nyimbo za watu bila kuambia, bila kukaa mezani kuzungumza. Yes.
Unahisi milioni 10 Jay Melody ana afford, anaweza kabisa kuitoa?
Yeah, na afford. Why? Kwa nini asi afford? Kwa sababu hadi ameiachia, ameshoot video, alishoot video ambayo nimeishusha. Kwa hiyo wao wakiweza mimi kunilipa ile video yao wenyewe wataweza kuiupload wakaiachia, mimi nitakubaliana na YouTube fresh tap. Mimi nyimbo yangu itaendelea tu kubaki, yeye atapata hakimiliki yake kwenye kuanzia hapo. Haiachie nyimbo, atapiga show, atafanyaje, na mimi nyimbo yangu katika makubaliano tutakaoingia sasa sijui itakuwaje. Mimi kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, nitahitajika ni perform. Kama nimekuambia hivyo, nili apply mwaka huu kwenye tuzo In Love Again, umeona? Kwa hiyo unashangaa nikaingia kwenye tuzo mwakani nikachukua labda nyimbo yangu. Hivyo. Yeah.
Basi sawa, mimi nimekusikiliza kutoka mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So asipokutumia hiyo pesa, track yako inabaki pale pale.
Mimi track yangu itabaki kuwa pale pale kwa sababu iko tangu miezi 7, iko pale pale. Na views wake hao na mashabiki zangu hao wanaipenda, waenda kuifuatilia na waendelee kusubscribe. Waingie kwenye account, nyimbo unaandika Much More in Love Again. Ukiingia pale unaikuta nyimbo, unaisikiliza, na nyimbo kali sana. Nyimbo yangu ni kali sana. Ukaa ukisikiza utajua ujumbe mimi nimemaanisha nini kwenye ile nyimbo.